Pilipili ni mmea unaopendwa na watu wengi. Unaweza kupika kwa chakula, kwenye kachumbari ama kutafuna hivyo kwa wale waraibu wa pilipili.
Pilipili zile tumeweka kwa shamba yetu ni variety inaitwa Demon, Demon F1. Demon F1 ni aina ya pilipili ambayo kwa ufupi kwanza ni geni kwetu, lakini tulipata kutoka kwa rafiki, tukaona inafanya mzuri na iko na mazao mazuri na iko na soko nzuri. Pilipili kwanza tunaanzia kwa nasari. Kwa nasari inachukua tu mwezi moja, alafu tuna transplant, tunaweka kwa shamba. Tukiweka kwa shamba inachukua miezi 4 ndio uanze kuchuna. Unaweza chuna ikiwa green ama ikiwa red. Ikiwa green iko na pesa, ikiwa red iko na pesa, hata ikikauka bado iko na pesa. Kwa hivyo haipotezi.
Pilipili pia hupandwa kwa nasari kabla ya kupandwa shambani. Aina hii ya Demon huchukua mwezi mmoja kwa nasari halafu unaipanda shambani.
Hii pilipili unaweza chuna kwa muda mrefu, manake miche yake inaweza kaa kwa shamba kwa zaidi ya miaka 2, lifespan yake miaka 2. Mwaka moja ukichuna chuna ikiisha, unaweza ukaikata, itachipuka tena yenyewe tu hiyo hiyo hiyo, uendelee tu na kuchuna.
Huenda unadhani kwa sababu ya ukali wake, basi pilipili haishambuliwi na wadudu ama wagonjwa kama ile mimea mingine.
Pilipili kama mimea ile mingine hushambuliwa na wadudu. Unajua kuna wadudu resistant sana. Kuna hii caterpillars, kuna ile imezoea kuingia kwa tunda lenyewe, inaweza kaa tu hapo ndani. Alafu kuna thrips, lakini sana sana wadudu hawaingii kwa pilipili.
Lakini haishambuliwi sana. Bora tu ulitia mbolea ya kutosha na kuinyunyizia maji angalau mara mbili kwa wiki, basi pilipili zako zitakuwa tayari baada ya mwezi mmoja na nusu. Unaweza vuna zikiwa kijani kibichi ama usubiri hadi ziwe nyekundu. Zote zinapendwa.